Kuunganisha na watu wa taasisi mbalimbali hususan wasanii waweze kupiga hatua za kimaendeleo, kwa sababu kutusaidia kushinda ni jambo moja, lakini kunufaika na ushindi ni jambo la pili. Kwa hapa Polepole anachokifanya ni kwamba wapate matokeo ya kazi ya mikono yao ya 2015. Na kama unakumbuka hata Mheshimiwa Rais alishawahi kuita wasanii akakaa nao, na haya yote ni maelekezo yake kuhakikisha kwamba kama kuna changamoto za kisera, kama kuna changamoto za kisheria, kama kuna changamoto za kiutendaji zinapatiwa ufumbuzi, asiwepo mtu anayeachwa nyuma kimaendeleo.
Lakini kuna baadhi ya nafasi ambazo umekuwa ukiziona kama opportunity kwa wasanii kuzitumia wao, wakawa wanakuwa kama hawaamini kujitokeza moja kwa moja. Nadhani kwa mwamko huu utachangia kwa asilimia kubwa wasanii kuona nafasi ipo na waweze kuitumia.
Sasa tatizo moja ambalo Mungu ameliweka na lita kama ni tatizo ni kwamba Mungu hajampa nafasi mtu kuletewa maendeleo nyumbani kwake. Mungu kaweka utaratibu wa mtu kutoka. Maana hata asubuhi hata waimbaji wanaimba, hata Christina Bella alishawahi kuimba ule wimbo asubuhi jogoo linawika, mtu anaamka kutafuta. Kwa hiyo leo hapa mkutano unazalisha kukuonyesha, hey, look at, kuna fursa. Kwa ni wakati wa kila mmoja kuzichukua zile fursa na kuzifanyia kazi. Na ndio maana kunakuwa na tofauti ya mafanikio. Mwingine ni bilionea, mwingine ni milionea, mwingine yuko kwenye makumi, mwingine kwa barabarani anaomba. Lakini hiyo yote inatokana na bidii ya kila mmoja kujitokeza. Na mimi na imani kubwa sana wasanii hawa wanazo changamoto nyingi ambazo zimebadilishwa leo kufanyika kwa fursa. Kwa hiyo wakizichukua kama fursa, maana yake tutapiga hatua kubwa sana. Mimi na imani wataendelea kumuunga mkono rais kwa namna ambavyo na wao watatumia fursa zilizoko. Rais Magufuli hawezi kuja kuambia bana hii hapa hela chukua, bana ile hapa kampuni ingia nalo mkataba. Lakini na wewe mwenyewe ukilitafuta kampuni ukasema naomba endorsement serikali tu initambue mimi nipate fursa hii, tunaweza kupiga hatua kubwa. Nikupe mfano mmoja mdogo tu.